Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo ngoja tuangalie hafu ya kupishana, jinsi ya kukata hafu ya kupishana kwa njia rahisi kabisa. Utakunja kitambaa chako mara moja, ambayo tunakata kipande cha nyuma kwanza. Tunakata kipande cha nyuma kwanza, alafu tutachora mstari wa bega, alafu kutoka kwenye bega mpaka kwenye kifua tunaweka inchi 8 mpaka hapa. Alafu baada ya hapo tunapima hafu. Hafu nzima manake tutaweka hafu ya 15 pamoja na kushona tutaweka 16. Kwa nitachora mistari mingapi? Nitachora mistari minne hivi. Sawa. Kwa mstari huu ni mstari wa kushonea, alafu mstari huu ndo wa hafu. Yaani mstari huu wa hafu, alafu huu mstari ni wa kifua, alafu huu mstari ni wa bega. Kama kawaida, ili bega letu liweze kulala, na maana tutatoa hapa inchi 1 kwa ajili ya bega kulaza hivi, tutachora hivyo, alafu nitapima bega langu hapa. Bega langu nitapima bega la 14 ambapo nitapima inchi 7, alafu nitashuka na inchi 8. Kwa vile tumepunguza hapa, inabidi ije hapa. Kwa vile hapa tumetoa, ina maana kifua kitapimia hapa. Kifua tutapimia hapa. Sawa. Kwa nitachukua rula, nitanyoosha mstari mwingine. Sawa, nitapima kifua changu ambao kifua kitakuwa ni cha 32 ambao nitapima inchi 8. Tunagawa mara 4. Sawa, tunagawa mara 4. Kifua tunagawa mara 4, tumbo mara 4. Ina maana hapa tume 32 ugawa kwa 4 tumepata inchi 8. Nitaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Nitaweka hapa. Hapa nitakuja nitoe inchi 1 ambayo itakuwa hivi. Shape hivi. Nitapima tumbo ambayo tumbo ni 28. Tumbo 28 maana yake tunapima inchi 7. Inchi 7 tumegawa mara 4 tumepata 7 hii hapa, alafu tutaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushona. Ina maana mstari huu utakuwa hapa na hii mstari wa kushona utakuwa hapa. Kwa hapa nitapima, nitakuja nipime shingo. Shingo ya nyuma yenyewe tunapima kama shingo ya shati. Nitapima inchi 3. Sawa. Kushuka nitashuka na inchi 1. Kwa nitakuja hivi. Sawa. Kwa nitakata hivi. Sawa. Kata hivi. Nitakuja nikate hafu. Yes. Kwa nitakata hivi. Kwa hapa naenda kukata vipande vya mbele ambavyo tunakuja tunavipishanisha sasa kama hivi. Ili upate vipande vya kupishana utachukua kipande kimoja hiki. Hiki ni kimoja, sio viwili. Alafu hiki utaweka kwa juu. Ukiweka kwa juu hapa utaachia kama inchi ngapi? Utaachia kama inchi 4. Unaweza ukaachia kama inchi 4 hivi. Ehe. Hizi inchi 4 unaziachia inchi 4 kamili ili kwa ajili ya kukusaidia kupishana. Kwa hiyo hapa utapima shingo kutoka hapa mpaka shingo ambayo unatakiwa ianze kupishana ili nyonyo zisionekane. Kwa hiyo nitapima mimi inchi 7. Kwa hiyo itakuwa hapa. Kwa hiyo na huku nitaweka alama, nitaweka alama kama ilivyo, alafu huku nako nitaweka alama hivi na huku sehemu ya kushona. Alafu hapa nitachukua lula. Lula yangu hii nitaipiga mstari kutoka hapa mpaka hapa. Hapa. Alafu nitaileta mpaka huku. Sawa? Hapa kama unataka kushape shingo ionekane kidogo ina kalaundi, ina maana utaishape hivi. Sawa? Utaingia, yaani utaingia kama nusu inchi hivi, kama nusu inchi utaingia hivi. Alafu hapa unaweza ukakata. Hapo unaweza ukakata hiki kipande kimoja. Hapa ndo kwenye kupishana, kwa itakuja hivi. Sawa? Alafu na huku itakuja hivi na kwapa utakata hivyo hivyo. Sawa?
Kata hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tumepata kipande kimoja. Sasa hiki kipande lazima uchore kwamba ndani ni humu. Kwa mfano ndani ni humu. Inabidi tupate kipande kingine kama hiki. Hapa kitakachokuwa kimefuata, inabidi sasa uchukue kipande kingine kama hiki. Kama ndani ni humu na hiki kitambaa ndani ni humu. Kwa hiyo huku ndani inabidi kutazamane hivi. Sawa? Ukitazamana hivi ili kusudi kwamba usije ukavigeuza vipande vyako. Kwa hiyo hapa itabidi unakata kama kilivyo, nakata na huku kama kilivyo, nakata na huku kama kilivyo. Sawa? Nakata hivi. Yes. Kata hivi. Yes. Kwa hapa vitakuwa viwili. Kwa hiyo ndani kutakuwa ni huku. Sawa? Kwa hiyo utabidi ugeuze hivi. Huku ndo nje. Kwa hiyo ukikata vibaya ina maana unaweza ukavikuta vyote vipo size moja. Kwa hiyo vinakaa hivi. Vinapandana hivi. Kama vitakuwa vimepishana hivi, ina maana hivi vipande vya nyuma hivi, hiki kimoja utakiweka kwa hapa, utakiunga hapa bega hili hapa. Hakikisha umevigeuzia hivi, umegeuzia hiki na hiki kipande kingine umekigeuzia, kwa vinapishanisha hapa. Sawa, itakuwa hivi. Kwa hiyo huku utashona. Kwa kama unataka kuweka labda darts, utakunja hivi vipande vyote, alafu utapima. Utapima darts zako kama ni inchi 3.5 au kwa vile tumbo ni 28 ambayo ni inchi 7, kwa hiyo utagawa mara mbili, na mean itakuwa hapa darts, kwa hiyo itakuwa 3.5, sio? 3.5 hizi utaweka alama hapa kwa kuweka darts. Kwa hiyo darts zote zitakuwa hapa. Sawa? Yes. Kama utakuwa hivi manake zip unatakiwa uiweke kwa pembeni. Yaani kama unaweka zip hii gauni, kama ni suruali labda unaunga kwenye suruali iwe jumpsuit, utaweka zip pembeni. Kama ni gauni utaweka zip pembeni. Sababu hii haina zipu ya nyuma. Sawa? Ukiweka zipu ya nyuma tayari unakuwa umeshapoteza fashion. Kwa hiyo hivi ndio unatakiwa ukate gauni la kupishanisha kifua. Kwa hiyo ukifinya hapa na hapa utakuja kama hapo inabidi uweke kadatsi kidogo sana. Kwa hapo na hapo darts itakuja ifike hapa, hapa ita shape na hapa ita shape. Yes, teacher in the class, kama kutakuwa mtu hajaelewa ataniuliza maswali nitaweza kuwajibu.